Natumai mko salama kama ulivyo taratibu. Leo ni siku nyingine tena na sitaki kuwa na maneno mengi, tuende moja kwa moja kwenye kitu kipya, simulizi mpya kabisa. Lakini kabla sijaisema, nikwambie tu kama ndo mara ya kwanza kukutana na YouTube channel yetu na bado hujasubscribe, basi subscribe alafu bonyeza alama ya kengele, utanishukuru baadaye. Msimulizi wako naitwa Careen Steve ambaye inapatikana kwa simu namba 0621316026. Simulizi yetu inakwenda kwa jina la Nilisoma Shule ya Majini. Twende pamoja. Naitwa Brianna na nilikuwa na ndoto kubwa sana za kufanikiwa na kuishi maisha mazuri, lakini safari yangu ya elimu ilikuwa na changamoto nyingi sana, hali iliyopelekea nisome shule ambayo ilikuwa na hatarishi kwa maisha yangu. Brianna, yani sijui imekuwaje, yani amekuwa na shule, yani na shida sana shuleni, alisema mama yangu kwa sauti yenye wasiwasi mkubwa. Ufaulu wako umeshuka sana. Baba yangu alijaribu na kumjibu kwa sauti ya kusita. Najua, lakini hatuwezi kuendelea hivi. Tunapaswa kumhamisha shule. Nilihisi mchanganyiko wa hisia moyoni mwangu. Nilikuwa na furaha kwa sababu hatimaye walikuwa wamekubaliana kuhusu jambo hilo, lakini pia nilikuwa na wasiwasi kuhusu mustakabali wangu mpya. Tulikubaliana haraka kwamba uhamisho ungefanyika mara moja. Asubuhi iliyofuata tulijiandaa haraka na kusafiri kwenda Morogoro, tukilenga kujiunga na shule ya Azil. Tulipofika hata hivyo, tulikumbana na kizuizi kikubwa, nafasi zilikuwa zimejaa. Walipokuja tulirejea Dar es Salaam. Kwenye basi mzee mmoja aliingia na kubadilisha kabisa mwelekeo wa mambo kwa familia yetu. Aliwasikia wazazi wangu wakizungumza na kusema, "Huyu si mwanafunzi?" Baba yangu akajibu kwa huzuni, "Amekosa nafasi ya Azili." Mzee huyu akasema kwa matumaini, "Kuna shule nzuri ndogo mbele pale, lakini iko msituni." Baba yangu alikuwa na mashaka juu ya pendekezo hilo la kushangaza, lakini mzee huyo aliongeza, "Ni shule bora sana na walimu wenye uwezo mkubwa." Baada ya majadiliano mafupi, tulikubaliana kwamba ingekuwa bora kufuata ushauri huo. Walipofika kwenye shule iliyojificha imefichwa na msitu, nilivutiwa sana na mandhari ya kijani na majengo ya kuvutia yaliyozungukwa na miti mirefu. Basi tukaenda kukutana na msimamizi wa pale, naye akatupeleka kwa mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu alitupokea vizuri sana. Baada ya muda, wazazi wangu waliniita na kunisihi nisome kwa bidii. Niliitikia kwa kuahidi, nimewaelewa, nitasoma kwa bidii. Nilichukua mabegi yangu na kuelekea bwenini wakati wazazi walikuwa tayari wameondoka. Mara ghafla, mwanafunzi mmoja akaniita na kuniambia, "Nakusikitikia sana kuja katika shule hii, umepoteza sana hata uwezo, sijui nisemeje, lakini hata wenzako ilikuwa hivi hivi." Niliogopa sana. Nilisimama pale nikiwa nimechanganyikiwa na kuogopa. Mwanafunzi huyo alikuwa na sura yenye hila na alionekana kuwa na nia mbaya. Alikuwa amevalia sare za shule, lakini mavazi yake yalionekana kuchakaa kidogo, kana kwamba alikuwa amepitia mengi. "Unaitwa nani?" Nilimuuliza kwa sauti ya kutetemeka. "Mimi naitwa Kelvin," alinijibu kwa sauti ya chini huku akiniangalia kwa macho ya kuchunguza. "Hii shule ni ya ajabu sana. Watoto wengi wanakuja hapa na kupotea, lakini ukijua jinsi ya kukabiliana na walimu na mazingira ya hapa, unaweza kuishi vizuri." Maneno yake yalinitia hofu zaidi. Nilianza kujiuliza kama uamuzi wa kuhamia shule hii ulikuwa sahihi, lakini sikuwa na njia nyingine. Nilikuwa tayari nimeingia na nilihitaji kupata njia ya kuendelea. Kelvin alinitembeza kuelekea bweni, akanionyesha sehemu mbalimbali za shule njiani. Alinionyesha ukumbi wa chakula, madarasa na maeneo ya michezo. Kila mahali tulipopita niliona wanafunzi wakiendelea na shughuli zao. Wengine walionekana wakiwa na furaha, lakini baadhi walikuwa na nyuso zenye huzuni na wasiwasi. "Tahadhari na baadhi ya walimu wa hapa," Kelvin aliendelea kusema. "Wengine wana tabia mbaya sana na wanaweza kukufanya maisha yako yawe magumu, lakini kuna walimu wazuri pia ambao wanaweza kukusaidia." Maneno yake yalikuwa na uzito wa kweli. Niliamua kuwa makini na kujaribu kadri niwezavyo kuepuka matatizo. Nilipofika bwenini, nilipanga vitu vyangu vizuri na kuanza kuzoea mazingira mapya. Usiku ulipoingia nilijikuta nafikiria sana kuhusu siku yangu ya kwanza shuleni. Je, ningeweza kukabiliana na changamoto zote zilizo mbele yangu?
Nilijiambia kwamba lazima niwe na nguvu na uthubutu. Huu ulikuwa mwanzo mpya na fursa mpya ya kufanikisha ndoto zangu. Usiku mmoja nikiwa nimelala nilianza kusikia sauti za paka wakilia kwa sauti kali. Sio siri, niliogopa sana. Niliwaza nini tena hiki, lakini nilijikaza nikaendelea kulala kama sijaona chochote wala kusikia kitu. Ghafla kulikuwa kuna mlio mkubwa kama radi chumbani tulipokuwa tunalala na wanafunzi wenzangu. Sikuweza kuelewa nini kinaendelea. Nilipogeuka na kuona wenzangu, niligundua kuwa wote walikuwa wamejawa na hofu. Walikuwa wakilia kwa sauti kubwa na kusema, "Leo kuna mtu anakufa." Niliogopa sana na kujiuliza, kwa nini hiki? Lakini sikupata jibu lolote. Nikamgeukia binti alikuwa amelala pembeni yangu na kumuuliza, "Samahani, kuna nini kinaendelea hapa?" Alinijibu kwa sauti ya hofu, "Hii ni shule ya majini. Kila mwisho wa mwezi lazima sadaka itolewe, na leo ni zamu ya mmoja wetu kufa, na atakayekufa leo ni mimi." Nilishangaa sana kumuuliza, "Kwa nini wewe?" Akaniambia kwa sauti ya chini, "Nimekuambia wewe hii siri. Uliletwa na yule mzee, sivyo? Yule mzee ndiye anayewalaghai wazazi na kuwapeleka watoto kwa mfalme wa majini." Nilihisi wimbi la hofu likinipiga nikawaza, nimefanya nini sasa? Bora ningebaki katika ile shule ya awali. Kabla sijamaliza kufikiri, maskini yule binti aliniambia hayo, alivutwa kwa nguvu na kiumbe ambacho kilipita kwa mithili ya upepo. Zilizomwagika ni damu kabla yule binti hajamezwa na kiumbe kile. Nakumbuka alivyosema, "Hakuna aliyewahi kutoroka humu ndani, kifo ndo sehemu tunayostahili." Nikakumbuka maneno ya Kelvin kwamba bora nisingekuja shule hii. Nilidhani alikuwa anasema kwa wivu tu, lakini sasa nimeelewa kuwa niko katika mazingira hatarishi. Niliamua kujipa moyo. Kukicha, lazima niwapigie simu wazazi waje kunichukua. Nilihisi lazima nipambane na kila njia ili niokoe maisha yangu na kujitoa katika shule hii ya majini. Asubuhi ilipofika nilijikuta na hofu, wasiwasi mwingi moyoni. Nilijua lazima niwasiliane na baba ili kumweleza hali halisi inayonikumba shuleni hapo. Nilijiandaa haraka na kwenda kwa matron ili kutumia simu yake. Aliponiruhusu, nilimpigia baba yangu nikiwa na matumaini ya kupata msaada. Simu iliita kwa muda mfupi kabla ya kupokelewa. Hello? Baba, ni mimi Brianna. Mwanangu, umeamkaje? Je, umeyapenda mazingira ya shule? Shule ni nzuri sio? Vipi ushirikiano wa wenzako? Nilipoanza kumweleza baba hali halisi, ghafla nilihisi uwepo wa kitu kisicho cha kawaida. Jini lenye makucha marefu, sura iliyojaa uchakavu na nyeusi sana ilijitokeza mbele yangu. Lilikuwa linanijia kwa kasi na kunionya kwa sauti kali ya kutisha. Ole wako useme ukweli, nitakuua na hutaona wazazi wako tena. Niliogopa sana kiasi kwamba mwili wangu wote ulitetemeka. Ikabidi nibadilishe stori haraka ili kunusuru maisha yangu na ya wazazi wangu. Baba, shule ni nzuri sana, mazingira ni mazuri na ushirikiano wa wanafunzi wengine ni mzuri pia. Nimefurahi sana hapa. Ah, mwanangu, nashukuru kusikia hivyo. Hakikisha unajitahidi kwenye masomo na uwe na nidhamu. Tutakuja kukutembelea karibuni. Baada ya mazungumzo hayo, nilimrudishia matron simu na kurudi bwenini nikiwa na hofu kuu moyoni mwangu. Nilikuwa nimeshikiliwa na siri nzito ambayo sikuwa naweza kumweleza yeyote. Nilijiuliza jinsi ningevumilia hali hii ya kutisha. Siku zilienda huku nikiwa mwangalifu sana na kutafuta ili kufuata maagizo ya Kelvin. Nilijaribu kujichanganya na wanafunzi wenzangu, lakini nilihisi upweke mwingi. Nilikuwa naota vitu vingi na nilikuwa na ndoto kubwa, lakini sasa nilikuwa napambana na hofu na wasiwasi wa kila siku. Niliporudi hostel, niliona watu wanaonekana kuwa na furaha wakiishi maisha ya kawaida. Nilijiuliza kimoyomoyo, hali hii ni hatari sana, inawezekana vipi watu wachekelee maisha haya? Ghafla msichana mmoja alinijia na kuniuliza, "Brianna ni nani?" Watu wote walinigeukia na kutazama. Nilijibu kwa sauti ya chini, "Ni mimi. Kuna nini?" "Kuna kaka anakuita, yuko pale darasani." Niliondoka haraka na kuelekea darasani. Nilifika na kumkuta Kelvin. Aliniambia tu, "Kaa hapa we binti. Unaitwa nani?" Nilijibu kwa sauti ya kutokujiamini, "Naitwa Brianna." Nikiwa naogopa nilimuuliza, "Wewe je?" Alinijibu kwa tabasamu, "Naitwa Kelvin." Mbona maisha hapa ni kifo tu, lakini watu wanaonekana kuwa na furaha? Kelvin alicheka na kusema, wanafunzi wengi wamekata tamaa, maana utarukaruka mwishowe utakufa tu, hivyo matumaini Hamna. Brianna, tumaini utalitoa wapi? Alisema huku akiwa ananisogelea. Nilianza kurudi nyuma nikihisi hofu ikinijaa. Mara ghafla mbele yetu lilitokea joka kubwa sana likisema kwa sauti iliyotikisa bati. Kelvin, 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 ujuaji wako utakuponza. Kisha akapotea. Wakati huo nilijikuta nimemkumbatia Kelvin kwa nguvu nikiwa nimejawa na hofu na mshangao. Kelvin aliniburudisha tu kwa sauti yake tena ya upole kabisa. Usiogope Brianna, hii shule ina siri nyingi na hatari, lakini lazima tuwe na ujasiri na tuwe pamoja ili kukabiliana nazo. Nilihisi faraja kidogo, lakini bado nilikuwa na wasiwasi mwingi. Kelvin alionekana kuwa na ufahamu wa ndani sana kuhusu shule hii ya majini, na niliamua kumtegemea ili kupata njia ya kutoka kwenye mazingira haya hatarishi. Majira ya usiku, wasichana wote walikusanywa na wanafunzi walikuwa wakisema kuwa ni siku yao ya kumtukuza mfalme majini. Ilisemekana kwamba wasichana wote tunakusanywa na mmoja wetu anachaguliwa na mfalme wa majini kwa ajili ya kulala naye. Kiukweli huu ulikuwa ukatili uliopitiliza sana. Kiukweli ndugu msikilizaji, maumivu makubwa sana nilipitia. Tulipanga mstari wa kusubiri kwa hofu. Ghafla upepo mkali ulianza kuvuma na miungurumo ya kutisha ilisikika. Taa ziliwaka na kuzima kwa haraka, ikiashiria kwamba kuna kiumbe kinakuja. Taa ilizima ghafla na kuwaka tena. Mbele yetu alionekana yule mzee aliyemwambia baba anilete hapa, kumbe yeye ndo mfalme wa majini. Mzee huyu alinijua vizuri, hivyo alitangaza kwa sauti nzito, msichana ninayemtaka ni Brianna. Nilishtuka sana na kujisemea kimoyomoyo, nimeisha leo. Hofu ilinikumba na machozi yalianza kunitiririka mashavuni kwangu. Nakumbuka Kelvin aliniambia, Brianna, usikate tamaa, tutapata njia ya kuondoka hapa. Lakini leo mfalme wa majini kanichagua alale na mimi. Yule mfalme wa majini alianza kunisogelea akisema kwa sauti kali, toa nguo zote. Nilishtuka sana, nilihisi aibu na hofu ikinipata kwa sababu nilikuwa najiheshimu sana. Akasema tena kwa hasira na muungurumo uliofanya watu wote tuogope, nasema toa nguo. Nilipokuwa nataka kutoa, kijakazi mmoja alikuja na kuninong'oneza yule mfalme wa majini alimnong'oneza. Mfalme alibadilisha uso wake na kusema kwa sauti kali, bahati yako leo umepona Brianna. Haya, wote rudini kwenye vyumba vyenu. Nilishukuru sana na kusema kimoyomoyo, asante Mwenyezi Mungu, huku machozi yakinitoka. Usiku ule nilipata rafiki mpya anaitwa Salome, msichana mpole na mwenye huruma. Tulilala usiku huo huku nikiwa na furaha kwamba nilinusurika. Asubuhi ilipofika, tulipoamka tulijikuta tupo katikati ya msitu. Ghafla sauti isiyoonekana ilisikika. Mpo katikati ya msitu wenye wanyama wakali na mambo ya kutisha. Natumai wote mtafika shuleni salama. Sauti hiyo ilicheka kwa kicheko cha kutisha na kusema, kwaherini, huu ni mtihani wenu. Tulijikuta kwenye hali ya wasiwasi na hofu kuu. Salome alinijia na kusema, Brianna, lazima tuwe na ujasiri na tushirikiane ili tuweze kurudi shuleni salama. Kama imepangwa kufa tutakufa, kama kuishi tutaishi. Twende kurudi kwa wanafunzi wenzetu. Basi tulianza safari ya kurudi shuleni. Tulitembea huku giza likitanda na sauti za ajabu zikiwa zinatokea kila kona. Ghafla mwenzetu mmoja alivutwa na kutoweka ghafla. Hofu ilitupata wote na tukaogopa. Hii ni kutokana na hali ile. Salome akaniambia kwa sauti ya uoga, Brianna, inama. Nilipoinama ghafla mshale ulipita juu yangu. Kumbe nilikuwa nimekanyaga mtego. Salome akaniambia kuwa niwe makini. Kuwa makini rafiki yangu, maisha ndio tunachopigania hapa, ndio hali ya kupigania maisha. Nakupenda sana rafiki yangu. Nilimjibu kwamba na mimi nampenda pia. Basi tulitembea kwa tahadhari kubwa, huku tukihisi giza likizidi kutanda na sauti za ajabu zikisikika karibu nasi. Hofu ilitawala mioyoni mwenu. Kila hatua ilionekana kuwa mwisho wa safari yetu. Tulikuwa tumejaa na hofu na tulikuwa kimya. Tulisikia sauti za kutisha wakati mara ghafla mwenzetu mmoja tena alivutwa na kutoweka ghafla. Tulisimama wote tukipigwa na hofu sana, tukawa tunaogopa sana kutokana na ile hali. Tulifika mbele ambapo kulikuwa kuna giza nene zaidi, huku sauti za ajabu zikiwa zinatokea kila kona. Hofu ilitupata wote na tukaogopa sana. Hii ni kutokana na ile hali. Nikamwambia haijalishi nini kitatokea, lakini lazima tusonge mbele. Umoja ndio ushindi wetu.
Tuliposogea nikawa nasikia sauti za kutisha tena na miungurumo na vikohozi. Ngurumo kubwa ya kusikitisha. Nikamwambia Salome, leo tutapona kweli? Akasema tu, Mungu yupo karibu yetu, atatulinda. Tulianza kuona miti na vichaka ni sehemu ya shule yetu. Mara ghafla ulipiga upepo mzito ambapo tuligawanywa na kunifanya niwe upande peke yangu na mwenzangu. Sikuweza kuwaona, nilijawa na wasiwasi. Niliendelea kutembea huku nikiwa na hofu. Mara mbele yangu nikasikia muungurumo wa chui. Niliogopa sana, nilijua tayari nimeshamalizwa na huu ndio mwisho wa maisha wangu. Ghafla nilihisi mvuto wa nguvu na nikavutwa pembeni. Nilijikuta nipo kwenye eneo lililoonekana salama kidogo. Nilishusha pumzi kwa nguvu nikijua kuwa nimepata nafasi nyingine ya kuishi. Kumbe alinivuta alikuwa ni Kelvin. Alinishtua akanambia tu, Brianna, nilikwambia kwa makini. Huku akinishika bega kwa msisitizo, akanionyesha njia na kusema, haya nifuate. Nilianza kumfuata na alionekana Kelvin anaujua ule msitu vizuri sana. Tulipokuwa tunatembea, ghafla niliteleza na karibu nianguke, lakini Kelvin alinidaka na kunishika kiuno. Nilihisi msisimko wa ajabu na kwa muda mfupi tuliangaliana karibu midomo yetu igusane. Alinipulizia usoni na kusema kwa sauti ya upole, nimekwambia uwe makini sawa? Niliitikia nikawa namtazama machoni, hisia zikawa zimechanganyika na hofu na shukrani. Tulitembea mwendo wa masaa 2 mpaka tukafika shuleni. Mlinzi wa shule hakuamini macho yake kuona kwamba tumerudi salama. Tulipoingia shuleni, wanafunzi wengi walikuwa na mshangao na furaha kuona kwamba tumefanikiwa kurudi salama. Salome alinikimbilia na kunikumbatia kwa nguvu akasema, nilijua tu utafanikiwa Brianna. Nilihisi faraja kubwa, lakini pia nikiwa na wasiwasi juu ya siku zijazo. Baada ya kurudi tulikusanyika na kuelezea yaliyotupata kwenye msitu. Wanafunzi wote walikuwa kimya wakisikiliza kwa makini kila neno. Kelvin alisimama na kusema, hatuwezi kuruhusu hali hii iendelee, lazima tufanye kitu ili kuondokana na hii shule ya majini. Nilihisi ujasiri ndani yangu ukianza kuongezeka. Nilijua hatima yangu ilikuwa mikononi mwetu. Sasa ilikuwa ni wakati wa kupambana na nguvu za giza zilizokuwa zikituandama shuleni pale. Kesho yake tuliamriwa kuanza masomo. Nilishangaa sana, shule ya majini tunasomaje sasa? Hata hivyo, kwa unyenyekevu tuliingia darasani. Mara ghafla tulishangaa kuona mkono unaandika ubaoni. Ilikuwa ni kipindi cha biolojia na mkono uliandika neno coordination pale ubaoni. Wanafunzi wote tulianza kuogopa sana, macho yetu yakiwa yametulia kwenye mkono ule unaonekana tu bila mwili. Ghafla sauti nzito na ya kutisha ikasema, mnataka kusoma? Basi someni, mwalimu si huyo. Sauti hiyo ilisikika kila kona ya darasa ikitetemesha mioyo yetu. Tulikuwa tumejawa na hofu, lakini tulijikaza na kujaribu kuendelea na masomo. Muda uliendelea kusonga polepole na hatimaye ilifika jioni. Kelvin aliniita. Nilimfuata kwa sababu tayari nilikuwa nimeanza kumkubali kama rafiki yangu wa karibu kutokana na jinsi alivyokuwa akinisaidia mara kwa mara. Kelvin, nimekuja, nilimwambia nikijaribu kudhibiti hofu yangu. Akanitazama kwa macho ya makini, akanambia kuwa makini. Kisha aliondoka bila kunieleza chochote zaidi. Nikabaki nikiwa na maswali kichwani, kuna nini? Kwa nini kaniambia hivyo? Nilihisi hofu ikizidi kuongezeka, lakini pia nilijua kuwa lazima niwe na tahadhari kubwa. Basi tulipokuwa tumemaliza masomo ya siku hiyo, mimi na Salome tuliamua kupiga stori ili kupunguza hofu iliyotuzunguka. Unajua maisha hapa shuleni ni magumu sana, lakini lazima tujikaze. Nilikuwa namwambia Salome. Kweli kabisa Brianna, nakumbuka tulivyokuwa nyumbani, maisha yalikuwa tofauti kabisa. Hapa kila siku ni vita na hofu isiyoisha. Na wazazi wanavyotuona tunavyokuja shuleni wanadhani tunapata elimu bora, hawaelewi tunayopitia mateso na vitisho kila siku. Niliendelea kumwambia huku nikikumbuka maisha ya nyumbani. Ni kweli, nakumbuka vile nilivyokuwa na ndoto za kuwa daktari. Sasa hapa sijui hata kama nitaweza kuendelea na masomo na kutimiza ndoto zangu kwa usalama. Salome alisema kwa huzuni. Nashukuru nimepata rafiki kama wewe hapa, angalau tunasaidiana kupitia haya magumu. Nilimwambia kwa upendo. Na mimi pia Brianna, ukaribu wetu umenipa nguvu na kuendelea kukabiliana na kila changamoto hapa shuleni.
Tulicheka kidogo tukikumbuka matukio mbalimbali ya nyumbani na kujaribu kupunguza mawazo. Unakumbuka mara ya kwanza nilipokuja hapa, nilikutana na Kelvin na nilidhani ni mwanafunzi kama sisi, kumbe ni kama mlinzi wetu. Nilisema huku nikikumbuka tukio la kwanza. Kweli, sikumjua Kelvin vizuri hadi siku aliponisaidia kwenye ule mtihani wa msitu. Anaonekana kuwa na ujuzi wa kipekee kuhusu shule hii. Salome aliongezea, tuna bahati kuwa na yeye. Angalau yani tunajua hatuko peke yetu katika mapambano haya. Nilisema huku nikiwa na matumaini. Tulipoanza kuzungumza tuliamua kulala kwa kuwa tayari ilikuwa usiku sana. Majira ya saa 8 usiku nikiwa nimelala, ghafla nilihisi kitu cha baridi kipo karibu yangu. Nilipopeleka mkono wangu kwa uangalifu, nilikuta nimeshika magamba. Kwa hofu kubwa nilisema, "Mama, nyoka!" Watu wote walikurupuka kutoka usingizini, walipiga kelele na hofu na kuchanganyikiwa. Muda huo huo uoga ulinijaa sana na nilijua kuwa hali tayari imeshakuwa mbaya na mimi tayari niko hatarini. Mambo ndio yanazidi kuchanganya. Shule ya Majini. Unadhani nini hatima ya wanafunzi? Mimi leo sitaki kuwa mwenye maneno mengi. Kikubwa tu tukutane kwenye sehemu inayofuata ya simulizi yetu. Usisahau msimuliaji wako unaitwa Careen Steve ambaye anapatikana kwa simu namba 0621316026. Bye.